Joyce Kiria anakuletea Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania. Wiki hii katika Wanawake Live na Joyce Kiria.
Kupunguza wabunge.
Wabunge, yes.
Kwa hiyo wabunge watapungua.
Watapungua.
Gharama zikipungua, maana yake zile fedha zitaenda katika huduma nyingine muhimu kama hizo za afya.
Wanawake Live na Joyce Kiria kila Jumanne saa 3 usiku East Africa TV pekee.
Wanawake Live inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma
Na Family Dent.
Family Dent umaliza matatizo ya meno, uweka meno yako imara, ni kinga na tiba ya meno.
Pumzi fresh, kicheko zaidi.
Na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.
Wanawake Live inadhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma.
Family Medicated kwa ngozi safi na yenye afya.
Na Tigo.
Smile, yo with Tigo Pesa.
Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Joyce Kiria Wanawake Live. Kwa mara nyingine tumekutana tena na ni kwa ajili tu ya kuweza kukumbushana masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii yetu, ili kwamba kila mmoja aweze kuishi salama, ili kila mmoja aweze kuwa na furaha, kila mmoja aweze kufurahia maisha katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tunazungumzia mijadala tu mbalimbali, vingine ni visa mkasa vinawakuta watu, lakini zingine ni hoja nzito, hoja mbalimbali ambazo zipo katika jamii yetu na zina maslahi kabisa na maisha yetu. Kwa hiyo tunazungumzia hapa ili tuweze kupata muafaka na tujue njia sahihi ya kuelekea mwelekeo ni upi. Tufikiri zaidi, tujaribu kufanya akili zetu zifikirie na kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Kabla hatujaanza kuzungumzia jambo ambalo tunazungumzia siku ya leo, nikukumbushe tu wiki iliyopita tulikuwa na Millen Happiness Magese ambaye anasumbuliwa na tatizo la, kwa sababu halijapatiwa jina, inabidi ulielezee ile hali ya mtoto wa kike kwenda kwenye siku zake au hedhi, na anapata maumivu makali sana, na hiyo hali kumbe sio jambo la kawaida, ni tatizo na linakuja kupelekea baadaye hata kushindwa kupata mtoto. Sasa kuna jina la kitaalamu ambalo anatumia, kwa kweli ni gumu, mimi naomba tu niseme hivyo, ila tunachotaka ni kwamba wanawake tuweze kuwasaidia mabinti zetu wale ambao wanapitia hali hiyo waweze kupata matibabu ya haraka, kwa sababu ukienda hospitali ukimwona daktari unaweza ukapata kutibiwa, unaweza ukaenda na hiyo hali isikuathiri kama ambavyo ilimuathiri Millen Happiness Magese. Na sasa anafanya kampeni kubwa ili Watanzania wote waweze kuelewa na dunia nzima juu ya hilo tatizo. Tunampongeza sana, japo watu wengi kweli wamemwonea huruma, wamesikitika kutokana na hiyo hali, lakini ni vyema basi tuchukue tahadhari, kwa sababu lengo ilikuwa ni kuwaeleza jamii wajue na wachukue hiyo tahadhari. Yaani sitaki kusoma leo kwa sababu maoni ni mengi sana, ila kuna baadhi ya watu ambao na wenyewe wanaguswa na hilo tatizo. Kama huyu alisema kwamba nimekuta kipindi katikati na umeme umekatika, ila nina binti yangu, nina shaka juu ya mwenendo wake wa mwezi, maana haeleweki. Anasema mara 32 mwezi, sijui mara 37. Unakumbuka kwamba Millen alikuwa anasema unaweza usiwe na mzunguko ambao unaeleweka kwa mwezi. Sasa kama hauko hivyo pia muone daktari, kwa sababu inawezekana hilo ni tatizo. Na mwingine ananiambia kwa kweli mimi niko Dodoma, kipindi cha leo yani dada yangu naye anasumbuliwa na hilo tatizo. Anasema yani Millen alivyokuwa akiongea ni kama alikuwa anamuongelea dada yangu. Anasema yani tumbo likimwanza hadi mimi nalia, yani napata tabu sana, naomba ushauri wako namna ya kumsaidia. Sasa ushauri ndio huo ambao alikuwa anautoa Millen. Kama una hizo dalili muone daktari. Hiyo ndio njia tu rahisi. Sema angalizo sasa ni kwamba je, vile vipimo vipo? Kwa sababu Millen anasema yeye anatibiwa South Africa pamoja na Marekani, na katika hizo nchi anasema gharama ni kubwa sana. Sasa kwa hapa Tanzania alisema kwamba hivyo vitu havipo. Kwa hiyo Ndio kwanza wanaanza kupractice. Yaani ndio ni kitu ambacho ni kipya kwa sasa. Hiyo ndio changamoto ambayo wanawake tunayo. Na ndio maana inabidi mambo ya msingi ambayo yanahusisha maisha yetu, uhai wetu, afya zetu, kwa sababu sisi ndio taifa. Tusipoleta vizazi, tusipozaa itakuwaje? Sasa tusipoangaliwa afya zetu, maana yake tutakuwa katika hatari pia ya kupoteza vizazi ndani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo nilikuwa nataka nikugusie kuhusiana na kipindi kilichopita, na inaoana sana na jambo ambalo tunaenda kulizungumzia siku ya leo. Na naomba nisisitize, ni bora tu unyamaze kuliko kusema kwamba kwa nini mnapenda kuongelea siasa. Once tu unapata taka kuongelea mustakabali wa taifa, basi kuna watu tu wanainuka kwamba kwa nini muongelee siasa, nini mambo ya siasa hayafai. Kwa kweli naomba tu, yani bora ukae kimya kuliko kutoa comment kama hiyo, kwa sababu mpaka leo kama hilo tatizo tu la kutokuwa na vipimo kama hivyo, ambalo ndio tatizo ambalo Milenia alikuwa analiongelea na anamuomba kabisa Rais Kikwete kabla hajaondoka madarakani atuachie hospitali ya wanawake. Hayo yote hayo yanafanyika kutoka au leo matokeo tulionayo ni kutokana na siasa. Hiyo unayosema leo tusiongelee, lakini hiyo ndio inaweza kutupa mahospitali mazuri ya wanawake na watu wote, au yasiwepo kabisa na vipimo visiwepo kabisa. Unakumbuka tulikuwa na Madam Ave Maria hapa, tulikuwa tunaongelea masuala ya katiba mpya na tukajikita kwenye muundo wa serikali. Maana tunasikia tu wanasema serikali mbili tatu. Sisi tunataka kujua kwa nini mbili, kwa nini tatu. Nilikuahidi ya kwamba tutaendelea na hiyo mada. Kwa hiyo tunaenda break kidogo.
Wanawake, wanawake, wanawake,
Haya, mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, sasa tunaendelea na kipindi chetu cha leo, na kama nilivyokugusia kwamba tunaye mdau ambaye yuko tayari kabisa kuanza kuzungumzia masuala haya ya upatikanaji wa katiba bora ya Tanzania. Lakini nikukumbushe tu kwamba tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa mtandao wa Tigo pamoja nao QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, bila kusahau wanaotengeneza sabuni za Family Medicated pamoja na Family Dent. Bila wao kwa kweli hii fursa sidhani kama tungeipata. Kwa hiyo tuna appreciate na tunaomba waendelee kutusupport. Sasa tunaenda kuzungumza na mdau wetu ambaye ameungana nasi siku ya leo hapa, ni kijana ana majina mengi, sidhani kama nikiorodhesha nitayaweza, lakini niseme tu kwa ufupi kutokana na jambo ambalo tunataka kuzungumzia siku ya leo. Alikuwepo katika tume ile ya mabadiliko ya katiba, ile ya Jaji Warioba. Si mwingine bali ni Humphrey Polepole. Nashukuru sana leo ameweza kuungana nasi hapa, japokuwa kumpata kulikuwa ni changamoto, lakini hatimaye tumekuwa naye. Karibu sana katika kipindi.
Nashukuru sana, asante sana Joyce.
Yes, tumefurahi na tumebarikiwa kuwa hapa.
Mimi nimefurahi zaidi kufika kwa mara ya kwanza kwenye Wanawake Live.
Yes.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Asante.
Ya, sasa kikubwa kwa kweli ni kuweza kuelewa masuala mazima ya katiba mpya na namna ambavyo katiba mpya inaweza ikatusaidia na kutatua changamoto ambazo zipo katika jamii na ambazo waathirika wakubwa ni wanawake.
Ndio. Ni kweli.
Ukiongelea afya tunawaathirika zaidi ni wanawake.
Ni kweli.
Ukiongelea huduma za maji ni wanawake. Mambo mengi ni wanawake. Sasa katiba mpya inaweza ikatusaidiaje wanawake, au imetutambua vipi wanawake? Alafu kama hiyo ni kama introduction. Alafu tutakuja kujikita kwenye muundo wa serikali ambao sisi tunataka kujua kwa nini huo muundo.
Ndio.
Sio tu tunataka muundo huu sio wa serikali mbili au tatu.
Ndio.
Kwa nini huo muundo unatusaidia nini? Kwa hiyo karibu kwanza tujue wanawake katiba imetuangalia namna gani.
Nashukuru sana, nashukuru sana sana sana. Kwanza na mimi ningependa kusema hongera sana kwa kipindi. Mimi ninanufaika sana kuangalia kipindi cha Wanawake Live.
Asante. Nashukuru sana.
Lakini pia tunapozungumzia swala la wanawake, hauwezi kuzungumza jambo lolote pasina ya kuzungumzia hali ya wanawake, ustawi wa wanawake, kwa maana ya kuangalia afya yao, uwezo wao wa kiuchumi, nafasi zao za ushiriki kikamilifu za kisiasa, lakini pia ushiriki wao wa moja kwa moja si tu kwenye masuala ya katika ngazi ya kaya, lakini pia katika ngazi ya kaya, katika ngazi za jamii na taifa kwa ujumla.
Yes.
Ukiangalia tu kwa idadi ya watu, tuna wanawake wengi zaidi. Ukiangalia kwenye tunaita uti wa mgongo wa taifa letu ambao ni kwa maana ya uchumi ni kilimo. Ukiangalia nguvu kazi kwenye kilimo, wengi ambao ndio watenda kazi kwenye kilimo ni wanawake. Kwa hiyo unapozungumza swala lolote lile, kundi kubwa la kwanza ambalo unapaswa kulitazama kwa kina ni ustawi wa wanawake.
Yes.
Sasa katiba hasa kama waraka ni ndio sheria kuu ya nchi, ndio sheria mama, tunatumia neno sheria mama kwa sababu hiyo ndio chanzo cha sheria zote.
Yes. Mhm.
Lakini katiba kwa lugha nyingine za kusema ni mkataba kati ya wale waliopewa dhamana ya kuongoza na wale waliowapa dhamana. Kwa tunaposema wale waliopewa dhamana ya kuongoza ni viongozi, ni watendaji wetu kwenye ngazi mbalimbali serikalini, lakini pia wale ambao tunatoa dhamana ndio sisi wananchi, ambao kwa kiasi kikubwa wengi wao ni wanawake.
Mm. Mhm. Mhm. Wananchi.
Kwa katiba ndio waraka ambao unatoa uhalali wa serikali kufanya inachokifanya kwa ajili ya maslahi bora ya wananchi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Katiba ndio inaweka utaratibu, kanuni, misingi, maelezo ya vyombo mbalimbali vya kiutendaji, lakini katiba inaainisha mihimili mikuu ya dola kwa maana ya serikali, bunge na mahakama.
Mhm.
Lakini katiba pia inapaswa kuweka miiko, maadili ya namna gani wale ambao wamepewa dhamana ya kuongoza wanaweza kuongoza katika namna ambayo sisi sote kama taifa tunasema ni namna hiyo ambayo tunataka iwe.
Tunataka. Yes. Yes.
Sasa hii ndio katiba kwa ujumla. Sasa katiba inapokuwa nzuri sana, maana yake makundi yote katika jamii yatapata ustawi.
Mm. Mhm.
Na ninapozungumza ustawi, maana yake katiba inapokuwa nzuri sana itahakikisha haki za watu zinaheshimiwa, zinahifadhiwa, zinatunzwa, zinalindwa na zinatolewa kwa wakati.
Mhm. Mhm.
Na unajua ni haki ndio ambayo inabainisha na kutambulisha nini nipate inapokuja kwenye afya, nini nipate inapokuja kwenye masuala ya kiuchumi, nini nipate inapokuja kwenye masuala ya kisiasa na kadhalika.
Mhm. Mhm.
Lakini pia katiba ndio msingi wa kuhakikisha kwamba wale ambao wamepewa dhamana ya kuhakikisha haki zinatolewa na kuwafikia watu kwa wakati wanaenenda na kutenda sawasawa na namna ambavyo katiba inaelekeza.
Mhm. Mhm.
Na pale ambapo mtu unapokuwa umenufaika na haki yako, ndipo hapo unapata elimu nzuri, ndipo hapo unapata matibabu.
Mhm.
Umezungumza swala hili, kwa kweli ni jambo ambalo sisi kama taifa, wananchi na serikali yetu ambayo bado naendelea kuamini sana ni sikivu, italifanyia kazi.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo katiba inapokuwa nzuri itahakikisha kwamba Watanzania wanapozihitaji huduma za afya watazipata katika maeneo ambayo wanaweza kufika kirahisi, watazipata katika kiwango cha ubora ambacho anayepata huduma atasema kweli nimefika kwenye kituo, hospitali ya kutoa huduma ya afya, nimehudumiwa na nimeridhika.
Mhm. Mm.
Hiyo ni masuala ya haki. Lakini pia katiba itawezesha wale wanaotoa huduma zile ambao wako upande wa pili wa haki, wanazitoa katika namna ambayo zina kiwango cha juu cha ubora, na watafanya hivyo iwapo katiba itakuwa imewezesha hali zao, maslahi yao kuwa katika namna ambayo watafanya kazi kwa mapenzi mema, kwa kujitoa, kwa uzalendo na kadhalika.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndio katiba.
Mhm.
Kwa katiba ni waraka muhimu sana.
Mm.
Kimsingi maisha yetu yote kwa ujumla wake, msingi wake wa ustawi, wa maendeleo ya leo na hata vizazi vinavyokuja iko ndani ya katiba.
Mhm.
Kwa labda ningesema kwa uchache tu kwamba hata tunapokuwa katika mchakato huu wa kuandika katiba mpya ambao kwa kiasi kubwa sana sifa zinapaswa kumwendea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mhm.
Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuanzisha mchakato.
Mhm.
Mchakato huu kwa mujibu wa sheria ya mabadiliko ya katiba, sheria namba 8 sura ya 83 ndio imeainisha hatua mbalimbali za mchakato ambazo kwanza ilikuwa kukusanya maoni, halafu kuna mabaraza ya katiba, halafu kuna bunge maalum, halafu baadaye tutakuja kwenye kura ya maoni.
Mm.
Kura ya maoni ambayo washiriki tena wapiga kura wengi ni wanawake vile vile.
Mm.
Kwa hiyo utagundua wanawake hawezi kuenda mbali na katiba ama kama walivyosema siasa. Na labda nieleze, siasa si vyama vya siasa pekee.
Mm.
Kisima cha maji kuwa mbali na nyumbani kwako, hiyo ni siasa.
Mm.
Kukosa huduma bora ya afya ni siasa.
Mm.
Kuisimamia na kuizungumza haki yako kwamba unastahili kuipata ni siasa pia.
Mm.
Kwa hiyo kuna siasa ya masuala na kuna siasa ile ya kuwa kwenye chama cha siasa.
Mm.
Kwa mtu anaposema siasa, watu wasiogope kwamba mimi sitaki mambo ya siasa, kwa sababu maisha yako mwenyewe ni siasa tosha.
Mm. Mm.
Kwa kwenye rasimu, baada ya kuwa iliyokuwa tume ya mabadiliko ya katiba kupokea maoni, kuna mambo kadhaa yameingia kwenye rasimu kuhusu moja kwa moja masuala ya wanawake. Mfano, ndio.
Sawa sawa, labda kidogo tu nitaka Umeweza kufafanua vizuri zaidi na mimi nikawa nimepata uelewa zaidi nini maana ya katiba.
Ndio.
Na nadhani kwa sababu sasa tuliona haya mambo ambayo yanatakiwa ya ustawi wa jamii, katiba yetu ya sasa tulionayo inawezekana imepitwa na wakati, kwa sababu mambo hayako hivyo.
Ndio.
Ukienda kwenye huduma mbalimbali ni tofauti kabisa na ambacho kinatakiwa labda kiwepo ama ambacho ndicho kinachoweza kuleta ustawi wa jamii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukaenda sasa kwenye kutengeneza katiba ambayo leo inaweza ikafanya hayo yote ambayo ulikuwa unayaainisha.
Sawa sawa.
Labda sasa ndio tuanzie hapo kwamba ndio tuko kwenye kutengeneza sasa katiba ambayo itaweza kuleta ustawi wa jamii popote pale unapokwenda, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ajira yako, iwe ni kwenye huduma za afya, ni maji.
Sawa sawa kabisa. Ndio.
Ndicho tunachokitengeneza leo kiweze kuwa tofauti na hali ilivyo hivi sasa, kwa sababu sasa hivi ni malalamiko matupu.
Sawa sawa kabisa. Ni kweli.
Sasa sawa, hebu tuende sasa tuangalie kwenye huu mchakato, wanawake tumeangaliwa vipi, ikiwa huwezi kumtenganisha mwanamke na mazingira yote ambayo umeainisha.
Asante sana. Labda kwanza ningesema ukizungumzia haki za binadamu, binadamu manake ni wanawake na wanaume. Hilo jambo la kwanza. Lakini ukizungumzia mtu, mtu maana yake ni mtu mume au mtu mke. Ni makosa na hatupasi kuendekeza makosa hayo kutumia lugha kama mtu na mkewe. Unafahamu? Yaani huwezi kusema mtu na mkewe kwa sababu hata huyo mkewe ni mtu pia. Kwa hiyo kwenye lugha iliyotumika humu, kwa unasema haki za binadamu.
Sawa kabisa.
Tunaposema haki za binadamu tunamaanisha binadamu wanawake na wanaume. Kila palipoandikwa neno mtu, huyo mtu maana yake si mwanamume, ni mwanamke au mwanamume. Iko hivyo.
Iko hivyo.
Kwa nimesema yale mambo ya tusiendekeze yale mambo ya kusema mtu na mkewe. Hapa hakuna kitu kama mtu na mkewe. Ndio.
Kwa hiyo kwenye katiba ipo.
Kwenye katiba ndio nitakufafanua kila paliposema ni binadamu maana yake ni binadamu mwanamke au mwanaume. Kila paliposema mtu ni mtu mume au mke. Lakini pia kuna maeneo mengine ambayo yamejikita kabisa kwenye kufafanua mwanamke au mwanaume, tofauti na ambavyo imejifafanua kwenye katiba inayotumika sasa hivi.
Mwanaume sasa hivi.
Sasa sehemu ya kwanza kabisa ambayo inatuainishia mambo haya kwanza ni kwenye misingi ya utangulizi, ambapo hapo nimeelezwa misingi ya katiba, na inaeleza vizuri kabisa inaposema sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano. Tunaposema sisi wananchi, sisi ni nani? Sisi ni wananchi wanawake kwa wanaume.
Sasa mliandika wanawake kwa wanaume?
Ndo nasema unajua katiba huwa inaweka lugha ya jumla.
Okay.
Na inaweka lugha ya jumla ili kuweza kulinda tusianze kuonesha kwamba tunagawanya umoja wetu. Kwa tunaposema sisi wananchi wa Tanzania, kila mtu tunapokuja kwenye sheria, kwenye tafsiri ya sheria, kwenye kutunga sheria, tafsiri, tunaposema sisi wananchi wa Tanzania maana yake ni sisi wanawake na wanaume wa Tanzania. Kwa hiyo na inatumika hivyo sehemu nyingi nyingi, lakini pia kuna sehemu tumesema wanawake kabisa.
Ndio ilikuwa maana yenu.
Ukienda kwenye ibara ya 7 inazungumzia watu na serikali.
Okay.
Na hapa ndipo ambapo tunaonesha uhusiano uliokuwepo kati ya wananchi na serikali yao, kwa sababu ni serikali ndio ambayo inatakiwa kwa kushirikiana na watu kuwaletea watu maendeleo. Ukisoma ile hiyo ibara ya 7, ukienda kwenye kifungu kile G kinasema kuna kuweko fursa na haki zilizo sawa kwa wananchi wote, wanawake na wanaume, bila kujali rangi, kabila, nasaba, itikadi, dini au hali ya mtu.
Okay.
Kwa hiyo tunasema haki na fursa. Haki ikiwemo haki ya kufikia na kutumia huduma za afya, fursa zikiwemo za kiuchumi, iwe ni mikopo au vitu kama hivyo. Serikali inaelekezwa katika eneo la watu na serikali kwamba hakikisha ya kwamba wanawake na wanaume watapata haki na fursa sawa.
Sawa.
Lakini eneo lingine ambalo ningependa walifahamu watazamaji wa Wanawake Live ni ile ibara ya 37. Ibara ya 37 inazungumzia haki ya kumiliki mali. Unajua tumekuwa na tatizo sana
Kubwa hasa wanawake.
unajua hasa si wanawake, hasa wanaume ambao ndio wamekuwa kichwa ngumu kushindwa kutambua ya kwamba wanawake pia wana haki ya msingi ya kumiliki mali sambamba kabisa na haki waliokuwa nayo wanaume.
Yes. Yes. Wow. Yes.
Na haya narudia tena, ndio yale baadhi ya mambo ambayo hatupasi kuyaendekeza.
Kuyaendekeza. Sawa kabisa.
Hatupasi kuyaendekeza. Wanaume wanaojitambua wanapaswa kufahamu ya kwamba Hatuwezi kwenda bila wanawake.
Mhm.
Hatuwezi kufanikiwa bila wanawake. Kwa hiyo kwenye ibara hii inasema kila mtu, kwa ndio inatumika neno mtu.
Sawa kabisa. Mhm.
Mtu ina tafsiri ya mwanamke na mwanaume.
Na mwanaume.
Kila mtu anayo haki ya kumiliki mali na hifadhi ya mali yake. Sio tu kumiliki mali, lakini mali yake ihifadhiwe.
Mhm.
Na nitafafanua baadaye, ihifadhiwe si tu na yeye mwenyewe, lakini pia na vyombo vya dola katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Isipatikane mama huyu ana kiwanja chake, ana nyumba yake, halafu akataka ukatokea mzengwe, atake kunyang'anywa au kudhulumiwa kwa namna yoyote, basi mamlaka za nchi zinatakiwa kwa haraka kabisa kuhakikisha kwamba haki ya mama huyu inahifadhiwa, mali yake inalindwa na kuhifadhiwa.
Mm.
Kwa nasema, na inaeleza vizuri kabisa, sema bila kuathiri masharti ya ibara ndogo ya kwanza, itakuwa ni marufuku kwa mtu yeyote kuchukuliwa mali yake kwa madhumuni ya kuitaifisha au madhumuni mengine bila ya malipo yanayolingana na thamani halisi ya mali hiyo na yatakayotolewa mapema.
Sawa. Sawa, ngoja tunaenda break kidogo. Japokuwa mimi bado na wewe kwa sababu ulikuwa kwenye tume, nitakuchallenge kwamba mkijua kabisa mko katika taifa ambalo wanaume wamekuwa na vichwa vigumu namna hiyo na wakijua wazi wazi kwamba wanatukandamiza wanawake, mngejiwekea tu wanawake kwa wanaume kila mahali ambapo mlikuwa mnaandika either ni mtu au ni wananchi, mnaweka na wanawake na wanaume.
Ndio.
Maeneo machache mmeweka wanawake kwa wanaume kama hilo ulilotusomea, lakini maeneo mengi mmeweka mtu wananchi, mtu wananchi.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa kweli na nyinyi kwa namna moja au nyingine mmetufanyia fitna katika eneo hilo. Tunaenda break mtazamaji, tukirudi tutaweza kuendelea, lakini kumbuka ni kwamba tunataka tuweze kuangalia masuala mazima ya mustakabali wa taifa letu. Usikae mbali na haya mambo ukijidanganya kwamba wewe sio mwanasiasa. Na mwanasiasa sio maana yake kuwa na chama. Unaweza ukawa huna chama, lakini unapokwenda hospitalini uko kwenye siasa tayari, kwa sababu hiyo ndio imetengeneza ile hospitali unayokwenda. Kwa hiyo kama ina hali mbaya, maana yake kwa kuwa hukushiriki sawa sawa kuchangia mawazo, ifanyeje, iendeje, maana hayo ndio matokeo yake. Na usilalamike kwa sababu we mwenyewe ndio umefanya uzembe huo. Kwa hiyo tushiriki kikamilifu katika haya maswala na tuache kabisa huo ujinga. Unajua ujinga ni swala la kutokujua vitu, sio tusi. Sasa tuache ujinga kabisa kwenye maswala ya msingi ambayo yanabeba dhamana ya maisha yetu. Leo hii watu wanapoteza maisha, na mimi nasemaga kwamba makaburi mengi Tanzania ni ya watu masikini, kwa sababu ndio mgawanyiko ulioko, ndio tabaka kubwa sasa hivi la walionacho na wasionacho. Wasionacho ndio wengi zaidi, ndio sisi, ndio akina sisi. Sasa tushiriki, tuache huo ujinga sasa hivi, tuamke, tuzinduke. Tuko na mdau mkubwa wa maendeleo na ataweza kutupa kitu kikubwa sana ndani ya kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo tusiende mbali, tunarudi.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Mtazamaji wa Joyce Kiria Wanawake Live, tumerudi na tunaendelea na kipindi chetu cha leo. Humu ndani leo tunaye mdau wa maendeleo Humphrey Polepole. Jina yake kidogo linanisumbua kwenye kuita Humphrey. Anyway, lakini kikubwa ni kwamba leo tumemuita mdau huyu aweze kutuambia kwa undani zaidi, kutuchambulia. Tuache kusikia tu masuala ya upatikanaji wa katiba mpya na muundo wa serikali mbili au tatu. Sisi tuna swali kubwa, kwa nini mbili, kwa nini tatu? Kwa sababu hizo ndio ambazo mpaka sasa hivi zimepata umaarufu, zimejizolea mashabiki. Wengine wanataka mbili, wengine tatu. Swali letu ni kwa nini mbili au tatu? Kwa sababu mwisho wa siku tunataka ile ambayo italeta itategua vitendawili vya changamoto tulizo nazo katika jamii yetu. Hususan wanawake, tutaanza kuzungumzia masuala ya afya. Sawa, tunataka serikali ambayo itatupa mahospitali mazuri. Tunataka hospitali ya wanawake Tanzania. Tunataka hospitali yenye vifaa vizuri. Masuala ya uzazi kwa wanawake ni shida. Wanawake tunakaa tunalala chini. Ukienda kwenye wodi za wanawake wa mama wajawazito ni shida, utalia, hamna nini. Tunataka serikali itakayotatua hizo changamoto. Sasa ni mbili au ni tatu? Watuambie kwa nini mbili, kwa nini tatu. Kwa kuwa tulizungumza na Dr. Ave Maria akatueleza na yeye kwa mtazamo wake, lakini bado tunaendelea kukutana na wadau mbalimbali ili waweze kutuchambulia kwa kina zaidi. Sasa tulianza na mdau wetu ameshaanza kutupa ufafanuzi, tunaendelea na programu hii. Karibu tuendelee.
Asante sana. Kwa kama nimekuwa nimesema, masuala ya mali kwa mara ya kwanza inatamkwa kikatiba kwamba wanawake na wanaume wana haki ya kumiliki mali.
Yes. Ndiyo.
Na unajua katiba huwa ina utaalamu wake wa kuisoma, hata tutapokwenda baadaye kudai haki zetu mahakamani kwa mfano. Kuna kitu, kuna mtindo wa kufasiri vifungu vya katiba unaitwa purposive approach. Yani Je, nikiangalia neno mtu, siku tunaenda kudaiana, afu huyo anasema no, mtu maana yake mwanaume, mtu na mkewe.
Mhm. Mhm.
Je, jaji wa mahakama ya juu akiwa na tafsiri hivi, dhana iliyotumika kwenye rasimu hii na Mungu akipenda baadaye katiba, inapotamkwa mtu ilimaanisha mwanamume au ilimaanisha mwanamume na mwanamke?
Mhm. Au mwanamke.
Kwa sisi tumeweka mazingira ambayo yatawezesha hata tukija kufafanua baadaye, tunaposema mtu maana yake ni mwanamke na mwanamume.
Mhm. Mhm.
Kwa hakuna mahali popote itakavyotumiwa ndivyo sivyo, nikitoa tu hofu.
Okay. All right.
Lakini pia kuna kifungu cha 47 hicho kimejikita kabisa kuzungumzia haki za wanawake na zimefanua kwa kina kabisa, kuanzia kupata huduma bora ya afya, kulindwa ajira yake anapokuwa na ujauzito na pale anapojifungua.
Mhm. Mhm.
Kwenye hii sekta isiyokuwa rasmi, lakini hata kwenye sekta rasmi mahali pengine ukishakuwa mjamzito na unaweza ni shida.
Mm. Shida kubwa.
Lakini sasa tunasema ni haki kwamba lazima ajira ya mwanamke ilindwe pale anapokuwa anakuwa mjamzito na wakati wa kujifungua na mambo mengine.
Mm.
Mimi nawapa changamoto akina mama watumie fursa hii kutafuta rasimu ama mtandaoni ama kwa namna ambavyo watakavyoweza waifahamu rasimu kwa kina, kwa sababu kuna mambo mazuri sana humo.
Mhm. Mm.
Lakini pia eneo lingine ambalo ni muhimu kabisa ni ile ibara ya 113 ambayo inazungumza kwa mara ya kwanza kwamba katika muundo unaopendekezwa na rasimu, muundo wa shirikisho lenye mamlaka kamili, nchi moja lenye serikali tatu, tunasema kuna bunge la Jamhuri ya Muungano ambalo litakuwa lina wajumbe 75.
Mhm.
Kwa tutakuwa tumepunguza idadi ya wajumbe, sasa wako 357.
Mhm.
Sasa tunasema bunge la Jamhuri ya Muungano wawe 75.
Mhm.
Na katika hao 75, watano ni watu wenye mahitaji maalum, watu wenye ulemavu ambao kwa utaratibu ambao utatungiwa sheria watajichagua wenyewe, na bado tutazingatia ujinsia hapo, kwa maana ya wanawake na wanaume, kwa maana ya uwakilishi.
Mhm. Mhm.
Lakini pia wale 70 wanaobaki tutakuwa tuna majimbo sasa bara 25 na Zanzibar yatakuwa 10. Kwa haya 25 kwenye kila jimbo la uchaguzi ambao huku bara itakuwa ni mkoa, watatoka wawakilishi wawili, kwa maana ya mwanamke na mwanaume.
Mhm.
Kwa ibara ya 113 inaeleza hilo. Kwa tutakuwa na mwanamke na mwanaume. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya taifa letu, bara na Zanzibar, kwenye majimbo ya uchaguzi kwa ajili ya bunge la Jamhuri ya Muungano, kwenye kila jimbo la uchaguzi sasa haitakuwa kugombana kati ya wanawake na wanaume, wanaume na wanaume, mvurugano. Na unapotokea mgongano kama huo, mara zote wanawake huwa wanasukumwa nje ya fursa ya kushiriki kwenye ngazi hiyo ya kisiasa na muhimu. Kwanza tunasema wanawake sasa wana fursa, kama watagongana kwa hoja, basi wanawake kwa wanawake, lakini mwisho wa siku tutapata mwanamke na mwanaume kwenye kila jimbo.
Sawa kabisa.
Na katika Afrika nafikiri tutakuwa nchi ya kwanza ambayo tutakuwa tumefikia 50 kwa 50 kati ya wanawake na wanaume katika chombo cha kutunga sheria na kuisimamia serikali.
Wow. Mhm.
Kwa hilo ni jambo nafikiri la kujivunia sana, na kuhakikisha kwamba wakina mama wanalisimamia hili lisiondoke, kwa sababu likiondoka tutakuja kurudi kwenye viti maalum.
Mhm. Mm.
Mimi ninampenda sana mama yangu, mimi ninampenda sana mpenzi wangu, mimi ninawapenda sana wasichana wote na viti maalum, na nilishiriki kwenye kupokea maoni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa kweli kwa kiasi vinatuweza haki na utu wa wanawake, kwa sababu inaonekana kama zawadi hivi kwa wanawake kwamba baada ya sisi tumeshachaguana tumetimia.
Mm. Mm.
Wako wakina mama waliosimama, wako ngangari, wanasimamia kwenye majimbo ya uchaguzi, lakini baada ya hapo sasa tunaanza kuhesabiana, ninyi mmepata wangapi wabunge, ninyi mmepata wangapi, haya mtuletee.
Mm. Mm.
Lakini michakato ya kuwapata wanawake kwenye vyama hivi huwa tuna maswali wakati wote, na mazingira yake yamekuwa kweli si mazuri na si wakati wote yamelinda na kuheshimu haki za wanawake.
Mm.
Na kwa nini wanawake wasubiri?
Sio haki tu na utu.
Na utu, nimesema hivyo.
Huko ni rushwa ya ngono mwanzo mwisho.
Umeona, kwa mimi nisingefurahi kuona mwanamke yoyote anapitia katika hali hiyo,
Ndio maana ulisema unampenda mama yako, mpenzi wako, dada zako na wanawake wote.
na wanawake wote kwa ujumla, ndio.
Pointi ilikuwa ni kwamba upendi kuona wakidhalilika kwenye utu wao.
No, hapana, hapana. Na si haki. Na unajua unaweza kukaa kimya, imetokea kwa dada yake mwingine, kesho itatokea kwa dada yako, itatokea kwa mama yako, itatokea kwa mkeo na vitu kama hivi.
Mm. Kwako. Yes. Tatokea kwa mkeo. Yes.
Kwa hatutakiwi yale mambo ya tusiyotakiwa kuyaendekeza.
Mhm. Ndio hayo.
Kwa sababu kwa mara ya kwanza wanawake na wanaume wako bungeni kwa sababu wamechaguliwa na wananchi 50 kwa 50.
Yes. Kwa 50.
Kwa hiyo tutakuwa tumepata kwenye muhimili wa bunge 50 kwa 50.
Mhm.
Lakini pia ibara ya 181 inazungumzia tume ya utumishi wa mahakama.
Mhm. Samahani sana. Umeongelea muundo wa serikali?
Bado namaliza hapa, tunakuja kwenye muundo wa serikali.
Ah. Okay, sawa.
Lakini nataka kueleza tu kwamba
Lakini umeongelea kupunguza wabunge.
wabunge, yes,
Kwa hiyo wabunge watapungua kutoka
watapungua kutoka sasa hivi bunge la Jamhuri ya Muungano wako 357 57.
300. Mhm.
Sasa kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano katika muundo unaopendekezwa na rasimu watakuwa 75.
Kwa hiyo tofauti iliyopo ni kubwa sana.
Ni kubwa sana, na ninasema muundo unapendekeza kuwa na bunge la Zanzibar ambalo linaitwa Baraza la Wawakilishi, liko hata leo, bunge la Jamhuri ya Muungano ndio la 75, na bunge la Tanganyika au Tanzania Bara, ambalo hata kama tukiwa katika muundo huu mpya tukijumlisha mabunge yote hawatafikia bunge lililokuwepo leo hii.
Mhm.
Kwa unagundua muundo mpya unatupunguzia gharama hata katika vyombo vya uwakilishi.
Muundo mpya huu ambao tume imependekeza.
Muundo mpya utakuwa na idadi ndogo ya wawakilishi kuliko
Mhm. Huu tulionao.
tulikopo nao sasa hivi. Kwa na hapo unapopunguza idadi ya wawakilishi lakini ukaboresha uwakilishi, gharama zinashuka, na gharama zikishuka, pesa hiyo inakwenda kutumika kwenye mambo mengine ambayo ndio yale ya msingi na yanaleta ustawi wa wananchi, zaidi wanawake.
Okay. Yes. Mtazamaji, bila shaka tumeweza kupata uchambuzi wa kina kuhusiana na katiba mpya tunayoitaka, katiba bora tunayoitaka ambayo itapunguza gharama za uendeshaji wa hizi nini niseme, sijui ni serikali, yani ule uendeshaji mzima. Gharama zikipungua, maana yake zile fedha zitaenda katika huduma nyingine muhimu kama hizo za afya. Mimi nalia kwanza na huduma za afya kwa wanawake. Kama ni kipaumbele ni huduma za afya. Najua watu wote, kila mtu kweli analia na afya yake, lakini tujue kabisa wakina mama tuko katika hatari zaidi. Sehemu yoyote ambayo kuna janga, waathirika wakubwa namba moja ni wanawake na watoto. Sasa tutetee sana kwamba kama kuna muundo ambao utapunguza gharama, kwa sababu fedha zipo hizo hizo tulizonazo, ardhi haiongezeki, rasilimali haziongezeki, basi zile fedha ambazo zipo tupunguze matumizi. Sasa kama serikali au muundo ambao unakuja au mapendekezo yaliyopo ni ya kupunguza na sio kuongeza, basi tushikilie hivyo vitu, ndio vya msingi kabisa. Tunaenda break.
Wanawake, wanawake, wanawake live. Wanawake, wanawake.
Mtazamaji, tumerudi, tunaendelea na kipindi chetu cha leo. Leo tunaye mdau mkubwa wa maendeleo Humphrey Polepole ambaye yuko hapa kwa ajili ya kutufahamisha na kutupa uelewa zaidi juu ya swala zima la upatikanaji wa katiba. Ameanza kutupa ufafanuzi nini maana ya katiba, ina umuhimu gani kwetu, na sisi wengine ambao ukitaja katiba yeye anajua unataja siasa na tayari ameshakimbia. Hapana, siasa kila unachokifanya ni siasa. Ametufafanulia zaidi. Kwa hiyo na imani uelewa utakaopata leo utakuwa ni mwanzo mpya wa Tanzania mpya na bora kabisa. Kwa hiyo tunaendelea sasa, ndio tumefika kwenyewe ambako nimwambia ngoja twende break kidogo, pale ambapo tunasema jamani, watueleze kwa nini mbili, kwa nini tatu. Sisi hatutaki kujua ni mbili au tatu, kwa nini? Na tukijikita zaidi kwenye gharama za uendeshaji, wanataka kutupa mzigo mwingine huu tulionao. Na napenda sana kusoma vikatuni vya sasa hivi vinavyohusu bajeti, vinaonyesha kabisa mwananchi jinsi alivyonyonywa na bado tu wamekazana. Sasa je, na hizi tatu au na mbili, tunataka kujua ile ambayo itapunguza angalau tupumzike, si ndio? Kidogo tu hata. Basi ngoja tuende kwenye hii eneo, ndio muda wake. Karibu.
Asante sana.
Mhm.
Mimi nianze moja kwa moja niseme kwamba muundo ambao umependekezwa kwenye rasimu ya katiba mpya toleo la pili ni muundo ambao unaitwa muundo wa shirikisho lenye mamlaka kamili, nchi moja na lenye serikali tatu.
Mm. Mhm.
Ukienda kwenye ibara ya kwanza itaeleza hivyo, na ukitaka kuelewa vizuri ndio usome ibara hiyo ya kwanza, lakini pia usome sura ya 6
Mm. Mhm.
kuanzia ibara ya 60 pale, alafu usome pia sura ya 8 kuanzia ibara ya 109, alafu usome ibara ya 15 kwa ujumla wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ibara ya kwanza inazungumzia Jamhuri ya Muungano kwa utambulisho. Ibara ya 6 inazungumzia muundo wa muungano.
Ibara ya 8 inazungumzia uratibu na uhusiano wa serikali. Zote tatu hizi, kwa hazitafanya kazi holela, zitakuwa zina uratibu wa namna ambavyo zinahusiana. Ibara ya 15 inazungumzia ulinzi na usalama. Lakini pia ukisha umesoma hizo na kuongezea ibara sura ya 10 inayozungumzia muundo mzima wa mahakama na mfumo wa utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano. Sasa kwa nini serikali mbili au serikali tatu? Mimi niwaondoe hofu wakina mama.
Mbili tumeshindwa.
Na sasa
Hali ni tete, yani tunapumulia mashine.
nasema mbili au tatu. Nataka kwanza niwaondoe hofu wakina mama, wasiogope kabisa kuhusu mjadala unaoendelea. Kwa nini iliyokuwa tume baada ya kuwasikiliza wananchi kwa ujumla kabisa na kufanya utafiti na kupitia nyaraka mbalimbali ilisema hatuwezi kuendelea na muundo wa serikali mbili. Hatuwezi kuendelea na muundo wa serikali mbili kwa sababu moja kubwa. Leo nitasema chache kwa sababu ya muda. Moja kubwa kwamba muundo wa serikali mbili ambao umeainishwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 toleo la mwaka 2005, katiba inayotumika sasa, muundo wa serikali mbili uliokuwemo humu unabishaniwa na serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa tunatakiwa tulione tatizo hapo. Kwa hili tatizo haliko kwetu watu wa kawaida tunaobishana mbili au tatu. Yaani hizi mbili zilizokuwemo humu kwenye katiba hii hazikubaliki miongoni mwa serikali hizi mbili. Na mimi sisemi ili kufurahisha watu. Mimi nasema nilichojifunza, nilichokiona, nilichokisikia. Na ndio nimekuwa nikisema kila siku. Nimeona maoni kutoka serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu katiba mpya. Kama tunataka serikali mbili, wala tusingepoteza muda, kwa sababu maoni yale yangeakisi uhalisia ulivyo kwenye katiba hii. Hayakuwa hivyo. Yaliyosemwa hayakuwa yaliyomo humu. Yanayosemwa bunge kwenye bunge maalumu sio yanayoakisi serikali mbili za kwenye katiba hii. Na ninachoweza kusema, kama tumeshindwa kuzitekeleza kwa ufanisi mkubwa kikatiba serikali mbili kama zilivyo kwenye katiba hii inayotumika sasa, hakuna serikali mbili nyingine nje ya hii ambayo itatuachia Jamhuri ya Muungano moja, taifa moja, dola moja.
Hamna.
Hakuna. Na ndio maana tukamwambia hivi, hili tatizo la kushindwa kutekeleza serikali mbili hizi zipo kwenye muundo wenyewe, ndio tatizo. Tulipoungana mwaka 64 yalikuwa mataifa mawili huru, madola mawili huru, nchi mbili huru zenye wanachama Umoja wa Mataifa. Zinapoungana huwa kuna aina za miundo ambayo huwa inakuwa tokeo. Ziko aina tatu. Kuna muundo wa serikali moja, kuna muundo wa shirikisho, kuna muundo wa mkataba. Katiba hii haijafafanua Jamhuri ya Muungano ina muundo gani. Rasimu ndio imekuja kuwaambia baada ya kuitazama na kuichambua kwa kina, tunasema Jamhuri ya Muungano na sio jambo geni, ni na muundo wa shirikisho. Ndio tukaiweka kwenye rasimu. Lakini ni shirikisho la namna gani? Ni shirikisho lenye mamlaka kamili, kwa maana ya kwamba una Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake yenye madaraka makubwa, tofauti hata na ilivyo sasa, inayoweza kusimamia, kufuatilia na kuhakikisha ustawi wa wananchi wa Tanzania wanaoishi Zanzibar na Tanganyika unaimarishwa wakati wote. Hilo haliko kikatiba sasa hivi. Yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano kikatiba, kwa katiba hii, haiwezi kuelewa hali ya wananchi wa Tanzania wanaoishi Zanzibar juu ya afya yao, kwa sababu hilo liko chini ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Zanzibar.
Sasa hiyo inaondoa uhusiano wa moja kwa moja kati ya Watanzania wanaoishi Zanzibar na serikali yao ya Jamhuri ya Muungano, licha ya kwamba waliipigia kura. Unapompigia kura mtu lazima awajibike kwako moja kwa moja. Sasa Watanzania wanaoishi Zanzibar ama wakaazi wa Zanzibar wamemchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunauliza, wajibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikatiba kwa Watanzania wale ni upi? Kwa katiba hii inayotumika sasa, kwa kiasi unaweza kuona, lakini Mapendekezo yanayotoka kwenye bunge maalum, huo uhusiano ndio unaendelea kutengwa kabisa. Maanake mwisho tutajikuta tuna Wazanzibari na tuna Watanzania wanaishi Tanganyika. Hilo silo taifa tuliloachiwa na waasisi wetu. Ndio tunasema mzizi, na mimi nitasema leo mwarobaini wa kuondoa sintofahamu hiyo na mkanganyiko huo ni kutazama kwa jicho positive. Muundo unaopendekezwa, muundo wa shirikisho unatubakishia nchi hii moja. Muundo wa shirikisho lenye mamlaka kamili na lenye serikali tatu linatuachia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye nguvu kimamlaka, kimadaraka, lakini pia kifedha na kiuchumi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukisoma humu kwenye rasimu, na nawapa changamoto watu wasome, utagundua ya kwamba serikali hii ndio inafanya kila kitu kwa maana ya utekelezaji moja kwa moja, lakini pia ni usimamizi wa mambo yaliyokuwa ya muungano na mambo yasiyokuwa ya muungano. Mwisho nieleze tu kwamba muundo unaopendekezwa wa serikali tatu hauna gharama. Kwa sababu gani? Hauna gharama kwa sababu gharama zilizokuwepo sasa hivi kimsingi ama zitapungua ama tukifanya kazi vizuri zitakuwa ndogo zaidi, kwa maana tutaongeza ufanisi katika muundo mpya. Kwa nini? Hata sasa tuna mamlaka tatu, kwa hakuna serikali mpya inayoundwa. Ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mtaa ni kwa ajili ya Tanzania bara peke yake. Hiyo ni serikali inajitegemea kabisa na ndio imepewa dhamana ya kusimamia masuala ya maendeleo na kila kitu ya Tanzania bara.
Kwa hiyo ndio hiyo kama Tanganyika.
Yaani hiyo ndio ya Tanganyika, kwa sababu madaraka ya waziri mkuu kwa katiba hii hayavuki bahari kwenda Zanzibar. Kwa sisi tunachokisema, tuuweke muundo wa sasa kwa umakini, tuzione mamlaka tatu. Unajua watu wakisikia marais watatu hapa wanapata shaka, wanashtuka kabisa. Lakini nawaambia hata klabu za mpira zina maraisi. Ili lisikupeni hofu. Uraisi ni madaraka. Rais wa Jamhuri ya Muungano huyu mmoja atakayekuwa anatukutanisha wote ndio amiri jeshi mkuu, ndiye mkuu wa nchi, ndiyo kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Huyo ndio ana dhamana ya vikosi vya ulinzi na usalama. Huyo ndio ana dhamana ya maendeleo yetu kwa jumla. Huyo ndio taswira ya umoja wa taifa letu. Huyo mmoja tu. Rais wa Zanzibar na rais wa Tanganyika
ambaye ndio waziri mkuu kwa sasa,
ambao ni kama waziri mkuu kwa sasa hivi, hawa ni maraisi wenye mamlaka ya ndani.
Umesema gharama zitapungua.
Gharama zitapungua.
Hao vyoo wewe tuachie vyoo vyao.
Zitapungua kwa sababu gani? Sasa hivi bajeti ya serikali, umesikia bungeni tumefika trilioni zaidi ya 15.
Anasa asilimia kama 80.
Lakini makusanyo, na nitatoa takwimu za mwaka 2012 2013, ni kama trilioni 8. Matumizi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo ina Jamhuri ya Muungano na ina Tanganyika ndani yake ni kama trilioni 5 na zaidi. Lakini sisi tumependekeza ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano iwe ndogo, baraza la mawaziri wasizidi 15 mawaziri.
Na inawezekana.
Sasa hivi wanazidi 40. Inawezekana kabisa. Baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wasizidi 15. Hilo jambo la kwanza. Bunge la Jamhuri ya Muungano wako 75. Mahakama, tutakuwa na mahakama ya rufani na tuna mahakama ya juu. Vivyo hivyo utagundua tuna vyombo vidogo vya usimamizi vyenye nguvu kubwa, lakini viko vichache. Unajua siku hizi si
Na inatekelezeka.
yani unajua kule kwenye tume watu wote wazuri wa serikali walikuwa kule ndani. Viongozi wote ambao tuna wa celebrate walikuwa huko kwenye tume. Tulichokitengeneza kipindi kile ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo, nafasi, utashi wa sisi kama taifa kukitekeleza. Watu wanatakiwa waondoe hofu, woga, kwa sababu sintofahamu usipozikabili huwezi kupiga hatua. Wewe huwezi kufanya biashara ukiwa na hofu, utapata hasara wakati wote. Na tunachosema hakuna kitu kibaya kiko huku ndani ambacho kitatuondoa sisi katika Jamhuri ya Muungano yenye amani, yenye ustawi na maendeleo. Kinyume chake, yaliyo humu ndani yanahakikisha uwajibikaji wa hali ya juu, mali ya umma ilindwe kwa kiasi cha hali ya juu, kuondoa rushwa na ufisadi, ndio yalikopo humu ndani.
Maadili na miiko ya viongozi wa umma ambayo huku hakuna, yapo kwenye sheria. Huku tumesema marufuku kuwa mwanasiasa na kuwa mfanyabiashara. Huku tumesema uwe kiongozi peke yake, ni marufuku kupewa zawadi kama kiongozi wa umma. Ndio tumeyasema huku, na tumesema kosa kubwa kabisa inajumuisha rushwa. Kwa hayo yote yamewekwa huku. Kwa mimi ninaona kwa jicho hilo positive kwamba tuitazame hii rasimu kwa jicho chanya. Kuna mambo mazuri sana na hatuwezi kuondoka. Nchi mbili zikiungana, una aina hizi tatu za miungano: shirikisho, serikali moja, mkataba. Serikali moja, wala tusipelekane huku na kule. Hakuna mfano mzuri wa serikali moja huku duniani. Tanzania tunasema ni serikali moja, sio serikali moja, kwa sababu una serikali moja una Tanganyika huku na Zanzibar zinakuwa serikali mbili, ni mgogoro. Ukisema serikali moja maana yake uifute Zanzibar na mamlaka zake zote.
Ambayo haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa nini tunapoteza muda kusema itakuja kutokea kitu ambacho hakitokei? Na hata kama ikiwezekana, hiyo inakuja kuleta wanasema roho ya utaifa ambayo huwa inaita ubaguzi. Wataanza watu kudai na kudai na kudai kurejesha utaifa wao. Mfano mzuri Cameroon. Mfano mzuri imeshavunjika, ilikuwa muungano wa Misri na Syria, United Arab Republic, serikali moja, chama kimoja, imevunjika. Lakini angalia miundo imara ya shirikisho duniani inadumu hata leo. Marekani, Ujerumani, India, na naweza nikaeleza mingi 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 zaidi.
Labda mheshimiwa, nikuombe kutokana na muda umekwisha.
Ndio.
Lini utakuwa tayari kuweza kuja kutupa ufafanuzi?
Mimi mkinialika na kipindi kinachokuja nitakuja kuzungumza nanyi.
Basi tunakualika tena.
Asante sana.
Yes, tunakualika tena.
Asante sana.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kujionea masuala ambayo ametupa ufafanuzi hapa. Ni mambo mazito ambayo kwa kweli inabidi tuyafahamu. Tuondoe ule ujinga wa kutokujua na kwenda kama bendera inayofuata upepo. Kwa sababu wewe mtu wako unayemjua anasema aina hiyo sijui serikali anazotaka, na wewe unataka kushadadia, lakini hujui kwamba anasema hivyo kulingana na maslahi ambayo yeye yapo hapo. Kwa sababu wewe pata picha kama hizo nini, yani wabunge si watapungua. Nani anataka? Sasa hivi ndio kwanza kila mtu anachochea, anataka kuwa mbunge. Kwa nini anataka kuwa mbunge? Unadhani kweli ana nia ya kuja kuwatumikia wananchi? Wangapi bwana? Kama wapo wachache. Kama nani yule Kangi Lugola? Mi nampenda kweli huyo baba sasa hivi. Amekuja na michepuko ya budget, lakini watu wala hawapo, hawana hata habari. Kuna yule mwingine si Nyambari Nyangwine alisema kwamba watu wapunguze gharama za uendeshaji, yale magari makubwa makubwa yale waache. Mbona Kenya nasikia tu wanatumia magari ya kawaida na inawezekana, lakini watu kama vile alikuzungumzwa. Sasa labda wabunge wanaotaka ni wa aina hiyo. Kuna yule kijana